Mimi ndimi ufufuo na uzima. Kila huyo aniaminiye ajapokufa ataishi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni Jumapili ya tano katika kipindi chetu cha Kwaresma, ambapo ni Jumapili ambayo vile vile inajulikana kwamba ni Jumapili ya kwanza ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika masomo ya leo tuliyoyasikia yanalenga kuzungumzia jambo moja kuu ambalo linahusu maisha ya mwanadamu yanakoishia, kwamba tupo hapa duniani lakini tunalo lengo moja la siku moja kuona uso wa Mungu katika uzima wa milele. Katika somo la kwanza ambalo tumesikia kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37, Ezekieli kama nabii alikuwa anawaimarisha wana wa Israeli waliokuwa uhamishoni Babeli, akiwajengea matumaini kwamba mateso wanayoyapata, shida wanazozipata wakiwa utumwani zina mwisho wake. Mungu mwenyewe atawaokoa. Na taswira anayoijenga ni taswira ya mfu, kwamba mifupa itakuja kupata nyama, itakuja kupata uhai. Na wao katika mateso waliokuwa wanayapata ilikuwa ni sawasawa na watu waliokufa, na walikuwa wamekufa moyo, walikuwa hawana matumaini, waliishi katika hali ya mashaka na dhiki kuu, na yeye anawatia moyo kwamba watakuja kufufuka, watakuja rudia hali yao ya zamani katika nchi yao ya ahadi, ambapo walikuwa wametolewa na kupelekwa utumwani Babeli, tuahidi kwamba watarudi kule Israeli. Katika Injili ya leo ambayo inatoka katika kitabu cha Yohane sura hiyo ya 11, Bwana wetu Yesu Kristo anazungumzia na anazungumzana na wanandugu wa marehemu Lazaro. Na mazungumzo yale ambayo tumeyasikia yalikuwa ni ya kuwatia moyo. Kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo hakutaka kuwastua wanafunzi wake juu ya habari za kufariki Lazaro. Na baada yake anawaambia kwamba Lazaro rafiki yetu amelala. Na waliposikia kwamba amelala, akasema, sataamka, kuna shida gani? Akaona hawakuelewa kipengee hicho. Akamwambia, akasema kwa kweli hakulala ila amekufa. Na Tomasi anasema basi na twende tufe naye. Lakini mazingira yale ambayo alikuwemo Yesu yalikuwa sio rafiki sana, kwa sababu walikuwa wanamtafuta wamkamate, wamuue.
Maana yeye alikuwa amejifananisha na Mungu na akasema atajiitaje kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na huku tunajua kwamba ni binadamu tu. Kwa hivyo tunaona alikaa siku mbili zaidi kabla ya kwenda, na watu tunaweza kujiuliza kwa nini alifanya vile. Alikuwa anapima maji na unga, hakutaka kutembea wazi wazi. Kwa sasa yake ya kuingia kwenye mateso ilikuwa bado. Ndio maana alikuwa amekwenda nje ya mji kidogo wa Yerusalemu, yapata kama maili 2 hivi, akiwa amekaa katika hali ya maficho, yeye akiwa na wanafunzi wake. Lakini hatimaye aliposikia habari za kifo cha Lazaro, akaona ni vema aende kuiliwaza familia ile ambayo ilikuwa ni familia rafiki, ambapo alikuwa anakwenda mara kwa mara akiwa peke yake au akiwa pamoja na wanafunzi wake, na mahali pale walipaelewa hao wanafunzi wake. Na tunaambiwa na tumeonyeshwa kwamba alipokutana na Marta, basi Marta anamwambia, anasema, kama ungalikuwepo ndugu yangu huyu asingalikufa. Na ni kauli hiyo hiyo alipokutana na Maria, naye anamwambia, kama ungalikuwepo ndugu yangu huyu asingalikufa. Lakini alikuwa ameshamweleza Marta kwamba yeye ndiye aliye ufufuko na uzima, na mtu anayemwamini hata kama amekufa ataishi. Na Marta alikuwa ni mtu wa imani, akasema kwamba ninajua kuwa siku ya mwisho wale waliokufa watafufuka katika wafu. Wanatembea katika imani hiyo walipokuwa wanaelekea kule kaburini ambako Lazaro alikuwa amelazwa au amepumzishwa. Siku zote tunaambiwa na tunasoma vile vile katika kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 17 kwamba marafiki wa kweli au urafiki wa kweli unadumu siku zote, sio urafiki wa kupita tu, ni urafiki ambao unapashwa kudumu. Watu walio marafiki wanapashwa kuonyesha urafiki huo wakati wote, wakati wa raha na vile vile wakati wa tabu. Na Yesu ndicho alichokifanya, na Marta ndicho alichokifanya, na Maria ndicho alichokifanya. Walimuona, walimuhesabu Yesu kuwa ni rafiki yao, ni rafiki wa familia, ni rafiki wa watu wote. Na hivi hawakuficha mahusiano hayo ambayo walikuwa nayo katika maisha, safari ya pamoja waliokuwa nayo katika kuishi na kuenenda katika ulimwengu huu. Sisi sote na kila mmoja wetu ana mtu anayemfika kwenye moyo wake, na hivi Urafiki huo unapaswa kuwa ni urafiki wa kudumu. Sasa Yesu alipofika katika ile familia pamoja na majirani waliokuwa wamekuja kuliwaza wanafamilia wale, wote kwa pamoja wanakwenda kumwona kule alikolala, na akamwambia, hebu ondoeni jiwe hilo. Marta akamwambia, mbona mtu huyu ameshaharibika? Ni siku ya nne sasa. Kwa hivi hakuna sababu wala haja yoyote ya kuanza tena kufunua na kuona maiti ile. Siku hizi inapotokea kwamba tumefiwa na tunasafirisha wafu wetu, kwa kweli hatuogopi kumwangalia yule maiti. Na inapotokea kwamba watu wanasema jamani, ni muda mrefu mtu huyu mwili wake umeshaharibika, na labda alikufa katika mazingira magumu, apata ajali, mwili uliharibika sana, bado watu wanapenda kuona, kutoa salamu za mwisho, kuona sura ile kwa mara ya mwisho, kwa sababu maiti anakwenda katika ulimwengu wa sahau. Hatutamuona tena katika ulimwengu wetu huu tunaokuwa nao. Kwa hivyo tunakuwa na shauku ya kutaka kuona ule mwili. Na Yesu kwa dhumuni tofauti kabisa, sio tu la kuona ule mwili, lakini kurudishia uhai. Anasisitiza, anasema, ebu ondoeni jiwe hilo. Na walipoliviringisha lile jiwe, basi Yesu anaangua kilio, na ndivyo tunavyofanya na sisi. Anaangua kilio, anamlilia rafiki yake na anamwambia, anamwamrisha, Lazaro, Lazaro, toka. Na mara wanaona yule Lazaro anatoka umo kaburini, bado amefungwa sanda, na anawaambia, ebu mumfungue. Hofu na mashaka yalitanda, lakini ilikuja kuwa hofu na mashaka yaliyoleta faraja kwa wale wafiwa na hata kwa watu wengine. Na kwa kweli walikuwa na taraja hiyo, walisema huyu alimponya yule kipofu, asingaliweza na kurudisha uhai wa hata huyu ambaye alikuwa ameugua, kama angalikuja mapema sangaliweza. Sasa Yesu anafanya la ziada katika ufu ule, anamfufua huyu Lazaro. Na neno au jina Lazaro maana yake ni Mungu ni msaada wangu. Kwa hivi Kristu Yesu anapomfufua Lazaro anaonesha kwamba yeye ni msaada wetu, ni Mungu mwenyewe ambaye anatusaidia. Na sisi huwa tunaimba kwamba Mungu ni msaidizi wangu, Mungu ni ngome yangu, ni nguvu yangu. Na hivi anamfufua yule Lazaro, anakuwa na maisha na uhai ule ambao tunautaraji na kuenzi. Na kwa kweli ndicho alichokuwa anazungumza Marta na Yesu. Na Yesu alikuwa amemthibitishia kwamba yeye ndiye aliye ufufuko na uzima, na kila huyo anayemwamini ajapokufa atafufuka. Na hayakuwa maneno ya ahadi, lakini alithibitisha ukweli huo pale Lazaro alipomfufua katika wafu, na watu wakajawa na furaha, watu wakaamini. Lakini kama ilivyo kawaida, wote hatuamini sawa na kwa wakati mmoja na kwa namna moja. Wengine hatuchukua muda mrefu sana na mifano mingi na vielelezo vingi kabla hatujamfuata Kristo na kumwamini kwamba yale anayoyasema ndiyo ukweli, na ndicho kilichotokea. Wengine wakasema, huyu bwana anaanza kuleta zama nyingine, sasa sanasababisha fujo, samesababisha mtafaruku katika jamii, watu wanaomwamini na wale wasiomwamini. Ni jambo gani hili? Hawakufurahia kitendo kile ambacho kilitokea, kiasi kwamba si hawakuwa wanamtafuta Yesu tu kumuua, lakini vile vile na Lazaro. Ikabidi Yesu ajitenge mpaka saa yake ilipofika. Na Yesu alipokuwa anazungumza na wale wafuasi wake habari za kifo cha Lazaro, aliwaambia akasema hivi, katika siku, si siku ni jumla ya masaa 12, mchana una masaa 12, na hivi katika saa hizo 12 za mchana ni lazima watu tutimize ile iliyo sehemu yetu, tufanye kazi kukingali bado mchana. Na Yesu ndiye aliye mwanga na nuru ya maisha yetu. Tukitembea na Yesu tunajua na tunatambua kwamba tuko katika nuru yake. Tukienda kinyume na maelekezo ya Yesu, tukienda kinyume na mafundisho ya imani yetu kama Wakristo, tunatembea gizani, na mapato ya giza hilo ni upotevu. Tunapotea, na si tu kwamba tunapotea, tunatoweka kabisa, tunaangamia, tunakufa, na katika kifo kile hakitaona uso wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekufa katika hali ya dhambi. Yesu alimfufua Lazaro kama kielelezo kwamba yeye ndiye aliye Bwana wa uzima wetu sisi sote. Na hili neno Lazaro au tukio linalomuhusu mtu anayeitwa Lazaro imetokea na mahali pengine. Katika Injili ya Luka sura ya 16 tunasoma habari za Lazaro na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Darius. Lazaro alikuwa ni mtu maskini tena mgonjwa ambaye mwili wake ulikuwa umetapakaa vidonda, na alikuwa hana hili wala lile isipokuwa kujibanza kwenye nyumba ya tajiri moja. Na tajiri yule Alikuwa akitoka akaenda kufanya kazi zake na kurudi nyumbani kwake, anampita wala hamtazami, hamwamkii, hajui kama huyu mtu anaishi upenuni mwa nyumba yake. Hakutaka kujua, pamoja na kwamba alifahamu, lakini hakutaka iguse akili zake na hatimaye kubadili moyo wake. Sasa tunaambiwa kwamba yule tajiri alikufa, na alipokufa manake akabaki katika giza, akaenda motoni, na hatimaye Lazaro naye akawa amekufa. Sasa siku moja yule bwana anaangalia juu, anamuona Lazaro akiwa kifuani mwa Abraham. Na alipomwona yu kifuani mwa Abraham, akasema, la, kumbe yule ni Lazaro. Akamwita Abraham akasema, hebu umwambie Lazaro achovye kidole chake katika maji, anidondoshee tone la maji hayo, kwa sababu huku niliko ninaungua vibaya sana. Akamwambia akasema, ndugu yangu, mbona hatuchangamani? Katikati yetu huku mimi na Lazaro na wewe kuna shimo kubwa sana ambalo hatuwezi kulivuka. Ulipokuwa duniani ulipata yale ambayo yalikuwa ni stahiki yako. Lazaro alipata maisha magumu, tena katika udhalili, lakini alikuwa na imani kiasi kwamba alikuwa anakuomba kwamba angalao ale makombo unayolisha umbwa wako, lakini hukuliona, hukulitambua hilo. Basi kwa hivi hatuwezi tena kuwa na uhusiano na wewe wa karibu hivyo. Akamwambia basi umtume huyo Lazaro aende kule nilikotoka, bado kuna ndugu zangu wengi tu, na wakimwona aliyetoka huku na akasimulia mateso yanayowapata wale ambao wanaishi pasipo kumwamini Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu, wakitumbua maisha ya ulimwengu huu bila kujua kwamba wao wameumbika vile vile katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Wakipata mtu wa kuwafafanulia vizuri hivyo, basi wataweza kubadilika. Akamwambia akasema, hao wanao manabii, wasipowasikia hao manabii Musa na manabii wengine, basi hata mtu akitoka huku hawataweza kumsikia. Ndiyo hadithi ile inavyoishia. Ndugu zangu, Lazaro huyo ni sisi wenyewe. Kila mmoja wetu anazo shida zake, anayo madhira yake kama aliyokuwa na yale Lazaro maskini. Lakini vile vile hata Lazaro ndugu yao na Martha na Maria nao walikuwa na madhila yao. Wote walijawa na huzuni.
Kweli Lazaro alipofariki, bila shaka alikuwa na imani, ila imani katika ufufuko, na Yesu anamtumia kama kielelezo, kama uthibitisho kwamba ni kweli yeye ni Bwana wa ufufuko. Tumo katika kipindi hiki cha Kwaresma, wiki ya tano ambayo inatuelekeza katika tafakuri juu ya maisha, mateso, matumaini ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituonesha. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na ujasiri mkubwa. Hakuficha imani yake, hakuacha kutimiza kazi iliyomleta duniani ya kumkomboa mwanadamu kwa kutokabiliana na shida na gharama ambazo ilibidi azistahimili ili aweze kutukomboa, ikiwa ni pamoja na kuchukiwa. Alichukiwa, lakini alichukiwa kwa sababu alikuwa anatenda mema. Kila mahali alipokwenda alikuwa akitenda mema. Pamoja na wema wake huo, bado watu walimtafuta kumuua kwa sababu walikuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu na hawakutambua majira ya Mwenyezi Mungu aliyoyaweka kwetu sisi, kwamba siku moja ataweza kutuletea mkombozi. Hawakumtambua Yesu kama ndiyo Masia yule ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amewahidia. Na hivi hata alipokuwa kati yao akitenda maajabu, bado hawakuamini kwamba yale yote aliyokuwa anayatenda ilikuwa ni kwa uweza wa Mwenyezi Mungu na ilikuwa ni kwa faida ya wale waliokuwa wanashuhudia miujiza na matendo ya ajabu aliyokuwa nayo. Hawakuguswa na ndoto kwamba huenda huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Haya anayotuambia analenga kutusahihisha. Haya anayotueleza kwayo anataka tumrudie Mwenyezi Mungu. Wakamtazama wakamuona kwamba wacha aseme hayo, huu ni muda wake au anatupotezea wakati. Yesu alionyesha mifano mingi, mifano ile ambayo hata sisi tunaiona na tunaionja, tunapaswa kuionja. Ndicho ambacho Paulo mtume katika waraka wake kwa Warumi anachotukumbusha kwacho, kwamba huyu Yesu ambaye alimfufua Lazaro atafanya hivyo hivyo kwa kila mmoja anayemwamini na kutembea katika uwepo wake, kwamba naye atakuja kumfufua siku moja kama vile alivyomfufua Lazaro. Na sisi wote tulio wapitaji tukielekea kwa Mwenyezi Mungu, na njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni njia ya mauti, basi tukimwamini huyo atatufufua katika wafu. Na tunaambiwa na tunajua kwamba tangu tulipobatizwa tulishirikishwa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukaimarishiwa imani hiyo kwa sakramenti ya kipaimara, na tunaendelea kuilisha imani hiyo Kwa sakramenti mbalimbali tunazozipokea. Watu tunajitatanisha, tunatengana na Mungu, kama sio kutengana na wenzetu ambao tunapaswa kushiriki maisha kwa pamoja, alafu tunabaki bila kupokea sakramenti husika ili ziturudishe katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sakramenti mathalani ya kitubio. Kipindi cha Kwaresma kinatuambia tumtubie Mungu dhambi zetu, naye atatuokoa. Atufanye. Na tunapoacha kutubu dhambi zetu, tunajifungia na sakramenti nyinginezo. Na hata kama tulishapata sakramenti zile, ikiwa tumezichafua kwa njia ya dhambi, basi hatupati faraja yoyote katika maisha. Na zaidi sana tunashindwa hata kumpokea Yesu wa Ekaristi. Na hata tunapomwabudu Yesu wa Ekaristi ambaye anatusubiri akiwa katika tabernakulo, hatupati mastahili yale ambayo yanahitajika mpaka tuwe tumeungama dhambi zetu, tumerudisha uhusiano wetu kwa sakramenti ya utakaso, utakaso ule tulioupata tangu mwanzo kwa ubatizo, lakini tunauchafua utakaso ule kwa sababu ya dhambi tunazozitenda na tunapoteza neema. Sasa imani yetu tunaweza kuwa nayo katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni lazima isaidiwe na neema. Kumbe imani na neema lazima viende pamoja. Lazima isaidiwe na neema tunazozipata kwa njia ya sakramenti mbalimbali tunazoziishi, na hasa sakramenti ya upatanisho. Ndiyo hasa hiyo inayoturudishia urafiki na Mwenyezi Mungu. Na rafiki wa kweli haachane na rafiki zake wakati wowote ule. Na endapo urafiki ule umevunjika, kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 17 kama tulivyosema, endapo urafiki ule umevunjika, basi tuurejeshe kwa njia ya kuombana msamaha. Na watu wanasema kwamba msamaha ambao umecheleweshwa kwa kweli unatufanya tuwe tumekosa haki. Kwa hiyo tusipomwomba msamaha mwenzetu ambaye tumemkosea kwa wakati unaofaa, tumechelewesha mtiririko wa neema tunayohitaji ili tuweze kuishi katika amani, mapatano na maelewano. Na binadamu tunaelekea na kukoseana, lakini kuna kuombeana msamaha na kusameheana. Na kila huyo anapaswa kuchukua hatua yake ya kwanza kwenda kuomba msamaha kwa mwingine au kumsamehe yule ambaye amemkosea. Ndiyo maisha tuliyonayo kama binadamu. Tunakosewa, tunakosea wengine, tunapaswa kuomba msamaha. Ndiyo neema tunaipata, na imani yetu ya kweli katika Mungu mwenye huruma na neema ni katika utayari wa sisi wenyewe Kutakiana na kuombeana huruma. Tunavyoendelea katika kipindi hiki chetu cha Kwaresima, na hasa katika wiki hii ya tano ambayo kama nilivyosema ni wiki ya mateso ya kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunachota neema kwake kwa mastahili aliyotustahilia sisi wenyewe aweze kutuokoa. Tuwe tayari na tuwaombee wale wote ambao tunafikiri kwamba wametukosea, tumewakosea, ili Mwenyezi Mungu atupatanishe kwa njia ya kupokea sakramenti ya kitubio. Na ndicho ambacho tunapaswa kufanya kusudi tunapoadhimisha sikukuu ya Pasaka, ambapo tunaimba kwamba tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika, tuishi kama watoto wa Mungu katika mwanga na ukweli. Basi hilo lidhihirike na lituletee furaha katika adhimisho hilo ambalo tunalisubiri kwa hamu kubwa. Lakini tuanze leo kama Yesu alivyokuwa anawaambia mitume wake, siku ina saa 12. Tutumie muda ambao Kristo Yesu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuazima wa kuishi hapa duniani kwa kujipatanisha sisi kwa sisi na Mwenyezi Mungu. Neema na amani iamue mioyoni mwenu.